Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Lile sakata la Harmonize pamoja na DJ wake DJ Seven limeendelea kuchukua nafasi tofauti tofauti na sura nyingine huko mtandaoni, na wengi wanahisi ya kwamba DJ Seven kutokufanya kazi na Harmonize tena imesababishwa na Harmonize kumchukulia mwanamke wake. Kama utakuwa unafuatilia hivi karibuni, watu wamekuwa wakihusishanisha sana ya kwamba Harmonize amekuwa kwenye penzi na mrembo ambaye amekuwa akitamba sana mtandaoni, Poshi, na watu wamekuwa wakiconnect dot. Hata mara ya mwisho walimuona Poshi akishare video ya kule mbugani, ikasemekana sauti ya Harmonize imesikika. Baada ya pale tukaona Poshi akashare kwenye Insta story yake namna fulani Harmonize anamweka, so watu wakaconnect sana doti. Mbaya zaidi wakaja wakaangalia na vile ambavyo DJ Seven alisema kwamba hafanyi tena kazi na Harmonize, anaendelea na michongo yake na Harmonize ana DJ mwingine. Sasa hizo ni vitu ambavyo vimesambaa sana mtandaoni na watu wakawa wanaenda mbali, wakawa wanaongelea wengine ni kweli Harmonize anafaa kutoka na mrembo Poshi. Hata wakati Baba Levo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mambo yake, alichomekewa hilo swali na kuulizwa vipi, ana comment gani, ameona nini kati ya Harmonize pamoja na Poshi. Akasema wanafanania, na kwa staili alivyokuwa anaona lazima kuna kitu kitakuwa kinaendelea. Akaenda mbali Baba Levo akacomment akasema ya kwamba anaona kabisa labda Poshi ameona labda akapewe na yeye marenji kama ilivyokuwa kwa Kajala, akapate Poshi 1 Poshi 2 hivyo. Lakini pia labda amevutiwa na Harmonize kutokana na muonekano wake, maumbile na vitu vingine vingi, naye ametamani awe na mtu vile. Kwa Baba Levo amejaribu kuiongea kwa upande wake na kila mtu ametoa komenti zake. Sasa wako ambao wanahisi kwamba labda Harmonize amemkosea Seven kwa kutoka na mpenzi wake, na wengine wanasema kwani ni kweli Seven na Poshi walikuwa kwenye mahusiano serious kiasi hicho. Hivyo vitu vimekuwa ni vingi. Sasa ye Harmonize amebidi aje ajitetee, aandike, aoneshe namna ambavyo hata hili pia linamkera ama lina halimfurahishi kutokana na namna ambavyo dunia imelipokea. Amekuja kwenye Insta story yake akaandika akasema, unaweza ona kama sijali, ila amini usiamini najali sana, tena hasa linapokuja swala la familia. Ni saba ni zaidi ya rafiki yangu, yani akimaanisha 7. 7 ni zaidi ya rafiki yangu. Achilia mbali kufanya kazi pamoja kwa miaka kadhaa, tumekuwa tunaishi kama ndugu, kushauriana na kusaidiana pale tunapopata changamoto yoyote, huwa tunapigiana na kuongea tofauti kabisa. Hili la leo sipo hapa kulalamika wala kulielezea. Naamini hili nalo litapita. Love you world. Changamoto, kupishana maneno kupo kwa kila mtu. Ni vile tu hii ni mara ya kwanza kwetu, hata niwe na tamaa vipi na mizigo siwezi share na ndugu. Hapa Harmonize ameonyesha amekataa kwamba yeye hajashare chochote ama hajashare penzi na Seven ambaye kwake amemuita ndugu, na ndio maana anasema linapokuja swala la familia Seven ni zaidi ya rafiki yake. Na hapa chini akasema hata kama ana tamaa vipi hawezi kushare na ndugu, kwa maana hiyo kwamba hajashare mwanamke na Seven, ikiwa na maana nyingi. Huenda Poshi hakuwa mwanamke wa Seven kama ambavyo watu wameibeba, ama Poshi alikuwa mwanamke wa Seven lakini Harmonize Poshi sio mwanamke wake, ama Poshi hakuwa mwanamke wa Seven ila sasa hivi Harmonize ni mwanamke wake, hivyo hawezi kuwa ameshare. Hizo ni sehemu tu ya tafsiri na kila mmoja amekuwa akiwaza kivyake. Nitakumbuka wakati Mwijaku anafanya birthday yake na kujitambulishia mjengo wake, Harmonize alikuwepo pale. Of course alitania akasema, Vido nifanyie interview na hivi interview yako itaenda na vile. Na alivyoniuliza hivyo ikabidi nimchomekee swali ya kwamba nitakufanyia interview maana pia umeonekana mbugani. Baada ya kumwambia hivyo Harmonize hakutaka tena kurudi wala kutaka tena ile interview, akaendelea. Of course sikujua alimaanisha kweli alitaka interview au alikuwa ananitania, lakini baada ya kuuliza hilo swali, hata kama kweli alikuwa anahitaji hiyo interview, alikuwa anajua moja kwa moja ningemuuliza hilo swali na ingekuwa ni noma. Of course natamani hiyo nafasi anipe ni mhoji, nijue undani wa hili na mengine mengi yanayomuhusu Harmonize kwa kipindi ambacho hajafunguka. Hii ni Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox.